Basi muda huu nitakwenda kuomba kwa ajili ya neno, na mara baada ya kuomba nitamleta kwenu ili apate kutusalimia mwenyewe. Baba, asante kwa ajili ya muda huu na wakati ambao umependeza mbele za uso wako, na mwinua mtumishi wako mikononi mwako au Jehova, kadhihirike na kuonekana ukimtumia, maana yeye ni chombo, na kama ilivyo kazi ya chombo kutumika, Bwana Yesu kamtumia kwa kusudi lako mwenyewe. Najua liko neno ambalo Bwana umekusudia kusema na mama yule na baba yule na kijana yule, hata nami pia kaseme nasi kama ulivyokusudia Jehova. Kajidhihirishe na kujitukuza kwetu, kiachilia ufunuo wa kipekee ambao Mungu utakwenda kuuwezesha Bwana kupitia kwake ukapate kusema na watakatifu wako. Libarikiwe jina lako, litukuzwe, liinuliwe na lihimidiwe Mungu mwaminifu. Sante kwa uweza wako na kwa nguvu zako, kwa kuwa utakwenda kujidhihirisha na kujifunua kwetu. Kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amina. Karibu sana na Mungu akubariki.
Yeah. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu katika jina la Bwana. Niseme heri ya mwaka mpya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema kwa siku njema leo ambayo ametupa tuweze kukutana. Jina la Bwana libarikiwe. Si mgeni sana hapa, wanaokumbuka, mimi nakumbuka somo ambalo nimekuja kufundisha hapa zamani kidogo, ni miaka mingi. Nilifundisha somo la wajibu wa Mkristo, kama utakuwa unakumbuka, kwa wale waliokuwepo. Kwa wageni, naitwa Mwalimu Zoeril Joseph Bukuku, nimeokoka na mpenda Yesu. Sema amina. Sema amina. Na Mungu amekuwa ni mwema kwangu. Naishi wilaya hii ya Mkuranga, mkoa huu mmoja na ninyi, na natokea si mbali sana na hapa, natokea Vikindu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asifiwe Yesu. Na nilikuja na tulikubaliana na mchungaji nije kwa sababu ya jukumu ambalo liko mbele yenu, na Mungu awabariki kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu aliyewawezesha atawawezesha tena. Sema amina. Sijasikia, sema amina. Mungu aliyewawezesha atawawezesha tena. Na si kazi ndogo, ni kazi kubwa ambayo mmeifanya. Lakini kama si Bwana, kuna mtu akasema Israeli na aseme sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama si yeye, inawezekana usingeliweza chochote, lakini amekuwezesha, amefanya ushiriki kwa nguvu zako zote kwa kazi kubwa ambayo inaendelea hapa Vicheji. Sema amen. Sema amen. Na kama ambavyo mna ratiba, miaka 10 sasa si miaka michache, ni miaka ya kutosha. Wengine walikuwa watoto, wameshakuwa watu wazima. Ni Mungu ametenda. Sema amina. Namshukuru Mchungaji Tundura, lakini pia namshukuru mama, baraza la wazee, mashemasi kwa kunikubali nije. Tumezoea na imeshaanza kuzoeleka kwamba MC wenzetu wanaita Master of Ceremony, lakini sisi huwa tunasema Unasemaje? Ha? Tunaita msema chochote. Yaani mtu alitafsiri M na C akasema msema chochote. Lakini MC kwa lugha yetu ni muongoza sherehe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ni muongoza nini?
Sherehe.
Ni muongoza sherehe. Kwa mimi nitaongoza sherehe ya miaka 10 ya ninyi kuweko hapa toka madhabahu iliposimikwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na nashukuru Mungu kwa sababu askofu wa kanda atakuwepo, na kwa kuwa na wageni mbalimbali watakuwepo. Lakini siku zote wanaoharibu sherehe ni walioandaa nini? Sherehe. Ndio wanaoharibu. Yanaweza kuwa umeandaa vizuri alafu ukaiharibu wewe mwenyewe. Sasa tunatakiwa tujipange ili tusiharibu nini?
Sherehe.
Sherehe. Sema amina.
Amen.
Sasa mimi ni mwalimu. Kwenye kanda yetu ni katibu wa CWI kanda hii ya Mashariki. Huduma yangu mimi ni watoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nilipofika niliwakuta wako pale nje. Lakini kwa bahati nzuri wakaniacha pale nje. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaniacha wapi? Pale nje. Hata ndio maana nikasema kwamba tunatakiwa tujipange vizuri. Kuna uwezekano wa kuto kumpokea mtu maalum ambaye alikuwa anakuja fanya nini? Anakuja kwenye sherehe yenu. Alafu akaishia pale naye akafanya nini? Akaondoka. Sijui mnanielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Kwani wangapi waliniona? Si watu wengi waliniona, ni washirika hapa wote mliniona wengi, acha waliokuwa Sunday school, lakini walikuwa nje, walifanya nini? Waliniona. Aliyekuja kushtuka ni mchungaji baada ya mimi kufika hapo mlangoni, ndio akaja kunipokea. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa niseme tuna jambo kubwa mno mbele yetu. Ili sio neno langu, ila nataka tukae sawa. Na mimi nikamwambia mchungaji, naomba nije. Sitataka niwe mgeni kwenye tukio hili, nije. Kwa kila mmoja kwenye akili yake ajue kwamba kuna jambo. Mimi napenda tuwe tunajibishana. Tuna jambo kwa sauti, tuna jambo kubwa. Na ukubwa wake ni miaka 1. Ukubwa namba 2, hii mic ina shida. Ukubwa namba 2 ni kwamba tunaweka jiwe la nini? Sawa eh? Ukubwa namba 3 tunamshukuru nani? Siwasikii mkijibu. Tunamshukuru. Na ukubwa mwingine pia anakuja nani? Askofu wa nini? Wa kanda. Sasa akitukuta hatujajipanga, hatujakaa vizuri, kila mmoja atatushangaa. Lakini sio yeye tu, hata mbingu pia itatushangaa. Tumefanya jambo kubwa, tumejitoa kwa nguvu zetu zote, na tunataka kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Sema amina. Na kwa tukio hili baraka yako ipo. Ningesikia amina. Au hii kanisa wasemaje amina? Narudia tena, kwa tukio hili baraka yako ipo. Bwana Yesu apewe sifa. Na inawezekana ulifikiri umemaliza, lakini bado hizi siku 4-5 hizi unaweza ukafanya jambo jingine kubwa. Sema amina. Sema amina. Unaweza ukafanya jambo kubwa kama si wewe mwenyewe au kutafuta mtu mmoja. Inawezekana kwamba kanisani kwangu kuna 1, 2, 3, twende. Kila mtu ana rafiki hapa. Wangapi hawana marafiki? Okay. Wangapi wana marafiki? Kila mtu ana rafiki. Sasa tufanye hivi, kila mwenye rafiki aje na nani?
Si kwenye sherehe tunaalikana? Ili kanisa wajibu kwa sauti. Kuna sherehe tunaalikana? Kwa kila mwenye rafiki aje na nani? Hata kama utamleta hana chochote, lakini afanye nini? Aje tu ashuhudie matendo makubwa ya Mungu katikati yetu. Sema amina. Sema amina. Na bahati nzuri mna maombi, uko unamuomba tu Mungu, nataka nikienda kumwambia rafiki yangu afanye nini? Wangapi wananielewa? Kwa nini shughuli yoyote ni nini? Ni watu. Na watu ni sisi na walioko nje, na wanatakiwa kufanya nini? Waje. Na mwenye kuwaleta walioko nje ni nani? Wengine hawataki kujibu. Ni nani? Hamna duniani hakuna sisi. Ni nani? Mimi. Yaani wewe mlete mtu. Mwambie mwenzako wewe mlete mtu. Mwambie tena kwa sauti sana, wewe mlete mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hata kama atakuja ametupa shilingi 2000, mfanye nini? Mbona amjibu? Mfanye nini? Mlete. Mwambie anakuja askofu wa kanda. Wewe mwambie bana, twende ukamwona askofu wetu wa nini? Wa kanda. Wengine ni wataalamu wa kuangalia. Ukimwambia kuna tukio twende ukaliangalie, yeye atafanya nini? Atakuja, anakuja tu, aje ashangae, aone. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Ukidhamiria utakuja na mtu. Narudia tena, ukidhamiria utakuja na mtu. Sijawasikia. Ukidhamiria utakuja na mtu. Maana shughuli hii sio ya mtu mwingine, ni ya nani? Sijasikia. Ya nani? Sema ya kwangu. Ukisema ya kwetu utatuachia. Sema hii shughuli ni ya nani? Ni ya kwangu. Kwa shughuli ni ya kwako. Ukidhamiria unakuja na nani? Na mtu. Ila kama shughuli ni ya kwetu, utakuja kututazama wakati watu wamekuja na nani? Na watu. Mwangalie mwenzako. Mwambie ukidhamiria unakuja na mtu. Yule rafiki yako mnayeshirikiana, mnayezungumza na mipango naye, njoo tupange hapa sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Wangapi wako tayari? Wasio tayari hawajanyosha mikono na washukuru, lakini mimi nitawaombea ili wawe nini? Wawe tayari. Na maombi yanayoanza Jumatano, Alhamisi na Ijumaa yawatengeneze ambao hawako tayari, lakini yakupe kibali cha kumwendea mtu alafu akukubalie. Bwana Yesu apewe sifa. Yakupe kibali cha kumwendea mtu alafu akukubalie, na inawezekana. Wapentekoste mpo? Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuiweke hii vizuri ya tukio letu kubwa, alafu tuingie kwenye neno la nani? La Mungu. Sema amina. Sema amina. Wewe ndiye mhusika mkuu, wala upasi kuja hapa kama mshangaji. Unahusika kama ni kupokea wageni. Ukimwona mtu kwenye viwanja hivi tu, wewe nenda kaambia, najua umekuja kwenye sherehe yetu. Hata kama jina umfahamu, anaweza akakwambia ndio nimekuja kwenye sherehe. Anaweza kama nilikuwa sijui, ambia basi kama hujui karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani Yesu kuna sema akasema walioalikwa walipomgomea akasema nendeni, nendeni nje, kawashurutishe waingie ndani. Sema amina. Kwa wiki hii ni ya kuwaendea walioko wapi? Washurutishe waingie wapi? Ndani. Utawashurutishaje? Ni pamoja na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Si shuruti yetu iko kwenye kitu rahisi sana, Kufanya nini? Ukiomba utamshurutisha mtu kufanya hata kitu ambacho alikuwa hapaswi kufanya nini? Kufanya. Ndio maana unaweza ukamwombea mlevi ukamshurutisha aache nini? Ulevi, kwa kumwombea tu. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wamenielewa? Wangapi wameanza kuona ni jambo jepesi? Yaani kuna watu walikuwa wanaona ni jambo si itakuwaje? Hili ni jambo jepesi mno. Kwa nani? Kwetu, kwa sababu tunaye Mungu arahisishaye mambo yetu. Sema amina. Sema amina. Kwa hata mimi siku hiyo nitakuwa sina kazi, kwa sababu kila mtu atakuja amejiandaa. Asifiwe Yesu. Umeandika jina, andika tena jina. Jina liandikwe mahali hapa, kwa sababu kanisa hili litakuwa kwa vizazi vingi. Hautakuwepo, litakuwepo. Alafu watasema kuna watu walifanya kazi hii. Bwana Yesu apewe sifa. Watasema tu kuna watu walifanya, walikuwa wanafananaje hawawajui, lakini kuna watu walifanya. Ndio maana tuko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Kuna mtu mmoja amenikumbusha, alisema hujasema jina lako. Wangapi wanajua jina langu? Mungu awabariki mnaonifahamu. Mimi naitwa, nirudie, inawezekana hawakunisikia. Naitwa Mwalimu Zoeril Joseph Bukuku. Bwana Yesu apewe sifa. Pamoja na kazi nyingi za UMC, ualimu, kazi yangu ya jeshi, maana mimi ni mwanajeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Na sifa mojawapo ya wanajeshi, wanapenda mambo kwenda kwa utaratibu, yanyooke. Kukiwa na kupinda pinda, wanajeshi hawako hivyo. Na pia wanapenda nidhamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asifiwe Yesu. Lakini pia mimi nimekuwa ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika vitabu vingi zaidi ya 10 na nimeandika vitabu, na Mungu amekuwa mwema sana. Na vitabu vyangu ni shule inaweza kumsaidia mtu kwa ajili ya kujenga maisha yake ya kiroho, kwa watoto kujua namna ya kuishi na familia, kujua Biblia. Hivyo vitabu ndio ninavyo mimi. Tukimaliza hili tukio, wewe tu nitafute, njoo, vitabu mimi ninavyo. Jifunze kusoma, alafu ongeza nini? Maarifa. Na ukiongeza maarifa na moyo wako pia utakuwa na nguvu. Sema amina. Sasa tumeelewana. Baadaye tutakuwa na kikao na ndugu jamaa na marafiki hawa ambao wanaandaa sherehe yetu, tutajipanga. Lakini kama alivyosema mchungaji, wai siku ya tukio. Usije hapa kama mgeni saa 7:30 wewe ndio unaingia, jasho linakutoka. Tutakushangaa kweli. Wai eneo hili hapa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Tuhame sasa. Huko mmeelewa. Tuhame sasa. Wangapi wako tayari kuhama? Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Haleluya, ni wewe
Wa kuabudiwa ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa,
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Kwa kazi hii,
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
mwenye nguvu, Unastahili Baba yangu, unastahili mtakatifu, unastahili mwema, unastahili wa milele, unastahili Mungu wa zamani zote, unastahili Alfa na Omega, unastahili mwanzo na mwisho, unastahili uliyeko na uliyekuweko Mwokozi, unastahili uliyetufia msalabani, wewe uliyepigwa kwa ajili yetu ili tuponywe, unastahili mno. Ninakushukuru kwa ajili ya watu wako tena mchana wa leo. Wewe ni Mungu tupendaye, utasema pamoja nasi, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine mzuri kama wewe. Angelikuweko huyo tungelikwenda kwake, lakini wewe ni Mungu, unalo kusudi jema na kanisa lako, unalo kusudi jema na kila mmoja aliyepo katikati yetu. Wewe ni Mungu kwa watoto, ni Mungu kwa vijana, ni Mungu kwa mabinti, ni Mungu kwa kina mama, ni Mungu kwa kina baba, ni Mungu kwa wazee wa umri. Wewe ni Mungu mponyaji wa milele na milele, Mungu wetu unayetutetea kwa namna ya ajabu ya kushangaza. Hajawahi tokea Mungu kama wewe, hayuko wala hatatokea. Wewe uliyesema niko ambaye niko, ni wewe Mungu uliyewavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Ni wewe uliwalisha mana jangwani, uliwatembeza kwenye nchi kame ya utisho, lakini Bwana watoto wako walikuwa salama. Ni wewe Mungu uliyewavika nguo za ajabu ambazo hazikuchakaa kwa miaka yote 40 waliokuwa jangwani. Ni wewe Bwana Mungu wetu mtakatifu sana. Tungelikujua kwa ukuu huu, mambo mengi yangerahisika kwetu. Ni wewe leo upo katikati yetu kwa ajili ya watu wako Bwana, na kusudi lililo mbele yao. Wewe ni Baba, uonekane, ujitukuze kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kama ipo hofu, ninaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yakiweko mashaka, ninayapinga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Vikiweko vikwazo, ninaving'oa kwa jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe uliyeianzisha kazi njema, ni lazima uitimize, maana wewe ni Baba. Ulianzisha kazi njema, na wewe ni Mungu wetu na ni Baba yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya mchana huu, e Bwana. Niseme nini mbele zako Jehova, kwa ajili ya kundi hili zuri, uzuri mno Bwana, kwa ajili ya mama huyu na baba huyu, kwa ajili ya binti huyu na kijana huyu, kwa ajili ya watoto hao Bwana. Neema yako sasa imiminike katikati yetu, neema yako sasa ishuke katikati yetu, ile mvua inyeshayo inyeshe katikati yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tuone mkono wako, tuone ukuu wako, tuone ushindi upatikanao katika kiti chako cha enzi rebo sana moyate, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Uonekane Bwana, usitupite mponyaji, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ututendee makuu mchana wa leo, utende kwa sababu ni Mungu, utende kwa sababu ni mtakatifu, utende kwa sababu ni Baba, utende kwa sababu wewe ni kimbilio la wote wenye mwili. Alafu tukikukimbilia tunakuwa salama. Wewe ni mchungaji mwema, ni mchungaji mwema. Tunapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, upo hapa kutusaidia, upo hapa kutuvusha salama, uko hapa kutufanya tuwe wazima. Hatutaogopa mabaya, hatutaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo lako vinafariji. Ni wewe unayetuandalia meza usoni pa watesi wetu, kama sivyo ungelitumeza hai, tusingelikuwepo. Tupo kwa sababu upo, tupo kwa sababu unatupigania, tupo kwa sababu unatutetea, tupo kwa sababu nguvu zako.
Unatukinga kwa na ngao yako Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe ni Baba mwema na ni mtakatifu sana. Libariki neno lako sahi, e Mungu, maana umeuponya moyo wa mama huyu ulikuwa umesinzia, moyo uliokuwa umekunyaa umeuponya Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hauna makunyanzi tena. Anaona changamko ndani la kupokea neno lako la uzima kwa upya. Ndivyo ulivyotenda kwa binti na kijana na baba na mtoto huyu. Libarikiwe jina lako, libarikiwe neno lako, maana unakwenda kusema nasi kwa muda huu. Utukufu ni wako na enzi, katika jina la Yesu. Amina. Fungua Biblia yako, na kama kuna mtu atanisaidia kusoma kwa haraka, nisaidie kusoma Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Amen. Mwanzo 1:1-3. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akasema,
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
iwe nuru, ikawa nuru.
Fungua Luka 34 mstari, Luka 1 mstari wa 34 mpaka 36. Luka 1 mstari wa 34 mpaka 36.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu Luka sura ya kwanza mstari wa 34 hadi 36. Mariam akamwambia malaika,
Mariamu akamwambia malaika,
itakuwaje neno hili, maana simjui mume?
litakuwaje neno hili, maana simjui mume?
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu,
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa
Twende malizia hapo. Twende Luka hiyo hiyo, soma mstari wa 67. Luka 1 mstari wa 67.
67 inasema, na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu,
Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu,
akatabiri akisema.
akatabiri akisema. Soma Samueli wa kwanza 10:6-7. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 na wa 7.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu Samueli sura ya 10 mstari wa 6 na wa 7.
Ndiyo inasema,
Biblia inasema, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
nawe utatabiri pamoja nao,
nawe utatabiri pamoja nao,
nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Basi hapo ishara hizi zitakapotukia,
Basi ishara hizi zitakapokutukia,
fanya kama uonavyo vema,
fanya kama uonavyo vema,
kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Malizia na Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8.
Soma.
Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu
Ndiyo. Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi.
na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi.
Jina la Bwana libarikiwe. Sijasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Ongeza tena, jina la Yesu libarikiwe. Na nizungumze habari za Roho Mtakatifu siku ya leo, mnapoelekea kwenye tukio kubwa sana la shukrani mbele za Mungu aliye hai. Habari za Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu? Tumesoma maandiko yale tuliyoyasoma kwa wingi huo kama ambavyo tumesoma, yote yanazungumza jambo la msingi sana kuhusiana na Roho Mtakatifu. Na kanisa bila Roho Mtakatifu haliwezi likawa na nguvu, haliwezi likaendelea na haliwezi kushinda. Na ninaposema kanisa simaanishi jengo. Kanisa ni mtu. Sema amina. Sijasikia, sema amina. Kanisa ni nini? Ni mtu. Maana yake kanisa ni mimi, kanisa ni wewe. Ushindi wa kanisa upo kama Roho Mtakatifu yupo. Narudia, ushindi wa kanisa upo kama Roho Mtakatifu yupo. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ilikuwa ni mwanzo, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa ili jambo litokee lazima Mungu mwanzo, Mungu mwanzo. Kwenye biashara yako mwanzo ni nani? Mwe mnanijibu ni nani? Mungu. Kwenye familia mwanzo awe nani? Mungu. Kazini kwako mwanzo awe nani? Shuleni kwako mwanzo awe nani? Asema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Alafu ilikuwa imefunikwa na maji. Biblia inasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Na Roho alipotulia juu ya uso wa maji, Roho alipotulia juu ya uso wa maji, ndipo tamko linatoka, Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Baada ya Roho Mtakatifu kutulia juu ya uso wa maji, maji yenye giza, maji yenye nini? Tena yenye ukiwa, ndipo Mungu akasema na iwe nuru. Ili Mungu aseme kwenye maisha yetu, ni lazima Roho Mtakatifu awe ametulia juu ya maisha yako. Akitulia juu ya maisha yako, Mungu analo neno la kusema juu ya maisha yako. Hata kama kuna ukame wa aina gani, Mungu atasema neno. Sema amina. Sema amina. Kwa kwenye maisha ya kwako ni lazima umruhusu Roho Mtakatifu atulie juu yako. Na Yesu kabla hajaondoka alituambia habari za Roho Mtakatifu. Kanisa liliachwa mikononi mwa Roho Mtakatifu. Kwa kama mimi siendi pamoja na Roho Mtakatifu, ninajicheleweshea mambo yangu mimi mwenyewe.
Dunia na maji vyote vilijicheleweshea mambo yake, kwa sababu mwanzo huoni anazungumzwa Roho Mtakatifu, ila inazungumzwa giza na inazungumzwa ukiwa. Alipokuja Roho Mtakatifu, nuru ikaumbwa. Sijawasikia hili kanisa. Inawezekana mnielewe. Alipokuja Roho Mtakatifu, nuru ikafanya nini? Hata kama maisha yako yana giza, akiingia Roho Mtakatifu, nuru inafanya nini? Inaumbwa. Liko tamko la kimungu linatokea kwenye maisha yako na maisha yanaanza kubadilika kutokea hapo, maana Roho Mtakatifu yuko juu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya Roho Mtakatifu, mabadiliko yalianza kutokea toka hapo. Tukaanza kusikia na iwe nuru, vikaumbwa vitu vyote mpaka mwanadamu aliumbwa baada ya Roho Mtakatifu kuwa ametulia juu ya uso wa nchi. Mwambie mwenzako, mruhusu Roho Mtakatifu atulie juu ya maisha yako. Mwambie kwa sauti, mruhusu Roho Mtakatifu atulie juu ya maisha yako, ili Mungu atamke jambo kwenye maisha yako. Na Mungu analo jambo la kutamka jema kwenye maisha yako, lakini anahitajika Roho Mtakatifu awe juu yako. Sema amina. Sema amina. Na ndio utakao upende kuwa na Roho Mtakatifu, upende kujaa Roho Mtakatifu, upende kutembea na Roho Mtakatifu, ili matamko ya kimungu yanapokuja yanakuta Roho Mtakatifu yuko juu yako na utayaelewa, maana yuko juu yako. Sema amina. Lakini bila Roho Mtakatifu inawezekana usielewe nini Mungu anasema. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema, Biblia inasema aliziumba mbingu na nchi, na hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa nchi. Roho wa Bwana akatulia, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho wa Mungu akitulia juu ya maisha yako, maisha yako ni lazima yabadilike, tabia yako ni lazima ibadilike, mwenendo wako ni lazima ubadilike. Utaona mambo mapya yakiumbika ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu Kristo Mwokozi likusaidie wewe ili maisha yako yabadilike. Asifiwe Yesu. Leo swala la Roho Mtakatifu kwenye makanisa ya Kipentekoste liko, yani ni la kawaida. Kama sio limeisha, ni la nini? Ni la nini? Yaani mtu hajisikii, yani haoni, hata asipokuwa na Roho Mtakatifu yeye anaona mambo yako sawa. Lakini unamhitaji Roho Mtakatifu kwa kila hatua ili uweze kushinda chini ya hili jua. Bila Roho Mtakatifu ushindi kwako haiwezekani. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili uwashinde wachawi. Unamhitaji Roho Mtakatifu ushinde nguvu za giza. Unahitaji Roho Mtakatifu ushinde ukiwa ulioko ndani yako. Kuna watu wana ukiwa wa maombi mpaka inahatia, yani mpaka inaumiza, lakini ili apone anamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani ataleta bubujiko, ataleta bubujiko, ataleta bubujiko. Utapenda kuonekana nyumbani mwa Bwana, utapenda kuonekana nyumbani mwa Bwana, utapenda kumuomba Mungu aliye hai, maana ameingia aletaye uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Tunaye Roho Mtakatifu awezaye kulisaidia kanisa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kulisaidia kanisa ili liwe na ushindi, lionekane kanisa lenye nguvu. Asifiwe Yesu. Hey, Roho Mtakatifu yupo na anatenda kazi hata sasa, na si kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yako. Sema amina. Yoeli anasema nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili, wote wenye mwili, wote wenye mwili. Haichagui. Roho Mtakatifu hachagui wa kumtumia, anatutumia wote. Ni mimi nikubali kumpaka Roho Mtakatifu ili maisha yabadilike, ili tabia ibadilike, ili mwenendo Yabadilike, ili maisha ya kiroho yabadilike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Akaambiwa mfalme kabla hajawa mfalme, akasema hivi, utakapoendelea huko mbele, unapoenda huko mbele utakutana na watu wanatabiri, alafu wakiwa wanatabiri, Roho Mtakatifu atakujilia kwa nguvu na wewe utatabiri. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema atakujilia kwa nguvu na wewe utatabiri, na yeye akatabiri pamoja na wanaotabiri, kwa sababu Roho Mtakatifu alimjilia kwa nguvu, akaanza kutabiri. Biblia inasema utakapoona hiyo hali inakujia, fanya uonalo ya kuwa ni jema. Akiingia Roho Mtakatifu atakuonyesha lililo jema. Sema amina. Sijawasikia, sema amina. Akiwa Roho Mtakatifu kwako, anasema atakujilia kwa nguvu, na wewe utatabiri, na wewe utaomba, na wewe utafanya mambo mema, maana Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Yeye awezaye kubadilisha, anasema atakubadilisha, utakuwa mtu mwingine. Utabadilika, utakuwa mtu mwingine. Utabadilika, utakuwa mwoga. Utabadilika, utakuwa mchovu. Utabadilika, utakuwa na uchovu wa maombi, maana utabadilika kuwa mtu mwingine. Utakuwa shujaa, maana Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Wanahitajika mashujaa, vijana mashujaa, mabinti mashujaa, kina mama mashujaa, kina baba mashujaa, wanaoweza kusimama na kusema tunaye Mungu anayeishi, tunaye Mungu anayeweza, tunaye Mungu atulindaye, tunaye Mungu atupiganiaye. Wanatakiwa waliobadilishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Akiingia ndani yako hutaogopa. Jina la Bwana libarikiwe. Niseme nini na wewe? Anasema atakubadilisha, utakuwa mtu mwingine. Kubali kubadilishwa uwe mtu mwingine na Roho Mtakatifu. Hayuko mwingine aweza kukubadilisha ila Roho Mtakatifu. Wala chakula hakiwezi kukubadilisha, vitu vingine havikubadilishi. Tunaye Roho abadilishaye. Jina la Bwana libarikiwe, ili tupate mabinti super kanisani waliobadilishwa, vijana super kanisani waliobadilishwa, wakina mama super kanisani waliobadilishwa, ambao Roho Mtakatifu akiingia ndani yao wanaweza kufanya lolote ambalo anawaambia wafanye. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema utabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Ni nani anatamani abadilishe kuwa mtu mwingine mchana wa leo? Yuko Roho abadilishaye akubadilisha kuwa mtu mwingine, usiyechoka kama ulivyochoka, usiyejikatia tamaa kama ulivyojikatia tamaa. Akikubadilisha utaona mpenyo, utaona nuru badala ya giza, utaona nuru badala ya giza, utaona changamko badala ya ukame, katika jina la Yesu. Leo tuna watu wana ukame wa kiroho mno mpaka inatisha, lakini tunaye Roho Mtakatifu leo yuko ili atende jambo kwa ajili yako mama, yuko atende jambo kwa ajili yako binti, yuko atende jambo kwa ajili yako baba. Hana upendeleo, anayemkubali yeye anaingia ndani yake, akiingia ndani yake anambadilisha, anambadilisha. Akikubadilisha hutawaogopa wachawi, hutawaogopa wachawi, utatembea kifua mbele, maana mwenye nguvu yuko ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Biblia inasema Mariamu akahoji, litakuwaje jambo hili? Maana mimi simjui mume. Unaniletea habari ya kifo hii, habari inayotisha. Itakuwaje malaika? Maana simjui mume. Malaika akamwambia Mariamu, wala usipate shida, wala usiogope, inawezekana, maana Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hicho kitakachozaliwa ndani yako kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Kitakachozaliwa ndani yako mchana wa leo Kwa sababu Roho Mtakatifu ataingia ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mariamu akasema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asifiwe Yesu. Roho Mtakatifu akujilie juu yako, akufunike kama kivuli, akufunike kama kivuli, akufunike kama kivuli, akufunike kama kivuli, ili jambo jipya lizaliwe ndani yako, ili jambo njema lizaliwe ndani yako, ili nguvu ya maombi izaliwe ndani yako, ili nguvu ya ibada iumbike upya ndani yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninazungumza na mtu anayetamani kubadilika leo, anayetamani kubadilika leo, anasema litakuwaje jambo hili, maana mimi simjui mume, litakuwaje? Analalamika Mariamu. Malaika akamwambia, Mariamu, usiogope. Na mimi leo vichechi nakuambia usiogope. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Ule ukame unaondoka mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Unaondoka ukame, ukataa ukame ndani yako. Yesu akasema, mwenye kiu na aje anywe maji ya uzima bure. Mwenye kiu, mwenye kiu ya kubadilika, mwenye kiu ya kukutana na Mungu na aje, anywe maji ya uzima bure. Jina la Bwana libarikiwe. Ninazungumza na binti anayetaka kubadilika, nazungumza na mama anayetaka kubadilika, nazungumza na kijana anayetaka kubadilika, nazungumza na baba anayetaka kubadilika, nazungumza na familia inayotaka kubadilika. Inamhitaji Roho Mtakatifu kuliko kingine chochote. Akiingia ndani yako Roho Mtakatifu ni lazima alete mabadiliko, ni lazima alete mabadiliko, mabadiliko ya kitabia, mabadiliko ya kiutumishi ni lazima yatokee ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo tumesoma mstari wa 8, anasema Roho Mtakatifu akaja juu yao, akasema alipokuja wale wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na akajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Walipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu wakawa mashahidi Yerusalemu, wakawa mashahidi Uyahudi, wakawa mashahidi Samaria, wakawa mashahidi mpaka mwisho wa nchi. Kama si Roho Mtakatifu tusingefikiwa na injili leo. Katika jina la Yesu Kristo tulifikiwa na injili kwa sababu kuna watu walijaa wakawa mashahidi. Na wewe ukijaa utakuwa shahidi, na wewe ukijaa utakuwa shahidi, utawaambia wengine habari za Yesu, ya kwamba ni Mwokozi, ya kwamba ni Bwana, ya kwamba anaponya, ya kwamba anabadilisha, anabadili tabia. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema Roho wa Bwana atakufunika Mariamu, atakujilia juu yako, na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Bwana Mungu aliye hai, kitakachozaliwa ndani yako leo ni kitakatifu. Piga kelele kwa Yesu. Kitakachozaliwa leo ni kitakatifu, kinazaliwa kitu kipya katika jina la Yesu Kristo. Utabadilishwa, utakuwa mtu mwingine. Ninakuhakikishia, kwa Yesu nimpendaye, kwa Roho Mtakatifu nimpendaye, leo ni siku ya kubadilika ili uwe mtu mwingine. Imetosha maisha uliyoishi ya chini, hayo sio maisha yako. Wewe ni shujaa bana, wewe ni shujaa. Ukiwa na Roho Mtakatifu wewe ni shujaa, wewe ni jitu utishaye, utishaye kwenye hii dunia. Wewe si wa kuogopa, wewe ni si wa kuogopa. Biblia inasema hatukupewa roho ya uoga, bali roho ya kufanya wana. Kwa hiyo tunalia ama, yaani Baba, tuna roho ya Bwana, tumepewa roho ya ushindi, tumepewa roho ya nguvu, tumepewa roho ya ujasiri, tumepewa roho ya kupenya kila eneo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana akujaze na wewe leo, akujaze na wewe leo, pamoja na ukame ulionao wa kiroho. Leo ni siku Yako njema, ni siku ya ajabu mno, ni siku ya kukumbukwa. Mwanzo wa mwaka huu, mwanzo wa mwaka huu akubadilishe uwe mtu mwingine, wewe akubadilishe uwe mtu mwingine, uwe binti mwingine, uwe binti mwingine. Nazungumza na mtu ambaye anahitaji kupona, anahitaji kupona. Nazungumza na binti anasema nimechoka maisha haya, kumbe ninamhitaji Roho Mtakatifu ili azaliwe Yesu, azaliwe Yesu. Mariamu alimhitaji Roho Mtakatifu, alimhitaji Roho Mtakatifu, peke yake asingeweza. Ndio maana akasema litakuwaje jambo hili? Inawezekana una jambo kubwa gumu la kutisha, lakini linamhitaji Roho Mtakatifu ili akutoe hapo, ili akuvushe hapo, ili uendelee mbele. Na yupo leo kwa ajili yako katika jina la Yesu. Inawezekana una ukame, huo ukame unaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Huo ukame hautaendelea kuwa ndani yako. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninazungumza na mtu ambaye anasema mimi nina kiu, kama Yesu alipoita mwaliko akasema wenye kiu na waje wanywe maji ya uzima bure. Wenye kiu wanaitwa. Roho Mtakatifu anawataka wenye kiu, wenye kiu, mama mwenye kiu, binti mwenye kiu, kijana mwenye kiu. Ili uwe shahidi, unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, na leo utabadilisha kuwa mtu mwingine. Wewe usiniangalie, jitafakari ndani yako, pima maisha yako ya kiroho. Mbona uko kwenye ukame? Mbona uko kwenye giza? Mbona kama huelewi? Lakini Roho Mtakatifu awe juu yako, awe juu yako leo, awe juu yako leo, awe juu yako leo, akufunike. Roho atulie juu yako, aumbe kitu kipya ndani, aumbe kipawa ndani, afufue vipawa vilivyokuwa vimekufa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Afufue ile nguvu ya maombi iliyo katika ndani yako mama, afufue ile nguvu ya maombi iliyo katika ndani yako binti, afufue ile nguvu ya maombi iliyo katika ndani yako kijana, afufue ile nguvu ya ushuhuda uliokuwa unawaambia wengine habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Roho Mtakatifu akutie mafuta leo, akutie mafuta leo, akutie mafuta leo, akutie mafuta leo katika jina la Yesu Kristo. Naona mtu akipona hapa, naona mtu akibadilishwa hapa, naona mtu akiinuliwa hapa, naona mtu, yuko mtu anatoka kwenye vifungo, anatoka kwenye simanzi, anatoka kwenye ugumu, anatoka kwenye kiu. Yuko mtu hapa, ninamuona mtu mmoja ambaye anatoka. Inawezekana ni wewe katika jina la Yesu. Inawezekana ni wewe binti au wewe mama, inawezekana ni wewe baba, inawezekana ni wewe. Mambo yameendelea kuwa magumu, umeona mambo magumu ya kiroho ni magumu, unamhitaji Roho Mtakatifu ili ayaondoe hayo magumu. Akamwambia endelea mbele, wewe songa mbele tu, ukifika huko utakutana wenzako wanatabiri, utakuta wenzako wananena kwa lugha, na wewe Roho Mtakatifu atakujilia kwa nguvu, atakujilia kwa nguvu, na wewe utanena kwa lugha, na wewe utajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, alafu utageuzwa kuwa mtu mwingine, uwe mtu mwingine, uwe shujaa kwenye ulimwengu huu, uwe shujaa, uwe komando. Ripo sake taraba itaramo sikata yapasikirikara ritaremo sitape itirika rapasi rataririkikaka ripo sirina ayapairibosayaka pesikikikakasira barita. Pokea kupona kwa Roho Mtakatifu. Usinishangae ukisikia mtiririko, wewe endelea kwa jina la Yesu. Ripo ripare, Roho Mtakatifu anatembea, anatembea mpaka kule nyuma kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Usishangae mtu mwingine.
Aliambia wewe nenda, ukikuta wanatabiri na wewe Roho Mtakatifu atakujilia kwa nguvu. Inawezekana unashangaa wakati huu, sio wakati wa kushangaa. Yesu anasema mwenye kiu na aje. Anasema mwenye kiu na aje. Wewe si unajijua jinsi ulivyo mkame, unaogopa hata maombi. Ndivyo ulivyo, jiachie mbele za Bwana. Ndivyo ulivyo binti, unababaishwa hata na vitu visivyokubabaisha. Riteripasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninazungumza na mtu, kuna watu bado hawajaelewa. Kaiti kama ungelielewa, ungelikuwa unabubujika sahihi, ungelikuwa umeshajazwa nguvu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Kama una mtoto mfunge mgongoni. Hapa kuna mambo yanakwenda kutokea, mambo makubwa mno ya kushangaza katika jina la Yesu Kristo. Iko nguvu ibadilishayo, ibadilishayo imeshuka katika yetu, imeshuka katikati yetu, inatembea, inasaka, inasaka, inasaka. Ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Usifunge kinywa chako binti wewe, fungua kinywa chako katika jina la Yesu Kristo. Ungelifungua kinywa chako ungeshangaa bubujiko ndani ripo sekira. Nimekuambia mama, kama una mtoto mfunge mgongoni katika jina la Yesu Kristo, itakusaidia wewe. Riposerika rapesiribikaita katika jina la Yesu. Waamsha na watoto, neema inatembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na achilia neema yako Bwana, achilia nguvu zako Roho wa neema katika jina la Yesu Kristo. Badilisha awe mtu mwingine huyu, badilisha awe mtu mwingine. Yuko wapi mwenye kiu? Apige kelele kama Bartimayo, aseme Yesu ni rehemu, apasuke katika jina la Yesu, apasuke katika jina la Yesu. Yuko wapi mwenye kiu? Wanatafuta wenye kiu. Asubuhi tumeimba wimbo hapa, wapatikane wapi wanawake waombolezao? Ninasema wapatikane wapi wanawake wenye kiu, mabinti wenye kiu, ri kaka, vijana wenye kiu, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu inatembea, usishangae mtu mwingine, hata kama ndani una hukumu, ikatae hiyo hukumu, uko mbele za Bwana. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Ungejitahidi tu wewe, saa hii mambo yangekuwa yamebadilika. Ungeshangaa bubujiko ndani, ungeshangaa bubujiko ndani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rite rikata, mwe mnasikia mara nyingine mkiambiwa, inaweza likatokea gumu ukashindwa kujitetea, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mabinti iripara, leo tuna mabinti wastaarabu tu kanisani, wana ni wastaarabu mno, hata kuomba hawawezi. Hey, yawezekana si kosa lao, yuko Roho Mtakatifu leo. Endelea kupiga kelele mbele za Bwana. Unayetamani kujaa nguvu, tembea, njoo mbele kwa jina la Yesu. Wengine wameshafika. Bwana akutendee hivi na kuzidi kwa jina la Yesu Kristo, akujaze, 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 ufurike kwa jina la Yesu Kristo. Vipawa vimiminika ndani yako. Bwana akutendee hivi na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto, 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 moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukifika hapa usinyamaze, ukifika hapa omba, jimimine mbele za Bwana. Ninaita na mwingine anayetamani kujaa, anayetamani kubadilika katika jina la Yesu Kristo, anayetamani kubadilika kwa jina la Yesu. Rapo sekerina, tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho wa uzima, tembea Roho wa neema, tembea Roho wa baraka kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, ufurike kwa jina la Yesu. Irita na Baba, ni nani ambaye yuko huko nyuma anatamani aje, aje, aje?
Yesu anasema mwenye kiu na aje, aje, aje kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mambo yanakushinda kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Sasa jiachie, mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa, nimechoka na maisha ya kuigiza hawa, katika jina la Yesu Kristo. Nimechoka na maisha ya kuigiza katika jina la Yesu. Inatembea neema hapa kwa jina la Yesu Kristo, iko nguvu inatembea, inaomba kitu ndani katika jina la Yesu. Walioko huko nyuma, simama kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako kama unaweza. Watoto njooni, njooni muone watoto wazuri, ili poseri, ili Bwana waponye, ili Bwana watetee, ili Bwana wawezeshe. Moto wake leo, moto wake vichechi, moto wake vichechi, moto unawaka vichechi, moto unawaka vichechi kwa jina la Yesu Kristo. Rite rite ra usichoke wewe, rita rababa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hey, pigeni magoti hata hapo panatosha. Hey, funika macho watoto wazuri. Hey, jiachie. Ukijiachia nguvu inatembea, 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 inatembea. Yaliyoshindikana hayashindikani kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Rita perito rikara rite rite rikeri riti riti rikiki. Mwambie niko hapa Yesu, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Mwambie ni mimi, mwambie ni mimi, binti mzuri unayesoma shule, uende shuleni, funika macho yako, omba, uende shuleni, umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Usiteswe na nguvu zingine zaidi ya Roho neema awe juu yako. Kwa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha kucheza hapo ya mtoto, kwa jina la Yesu Kristo. Omba, omba, omba. Watoto, Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ukame unaondoka, ukame unaondoka, ukame unaondoka, ukame unaondoka, ukame unaondoka, ukame unaondoka, ukame unaondoka kwa jina la Yesu. Ukame unatoweka kwa jina la Yesu. Bwana akurudishie bubujiko, akurejeshee bubujiko, akurejeshee bubujiko, akurejeshee bubujiko, turejeshee bubujiko katika jina la Yesu.
Bwana aachilie
Piga kinanda, achana, acha na kinanda rafiki yangu, katika jina la Yesu.
Bwana
Acha kila mtu abubujike mbele za Bwana, apige kelele, piga kelele mbele za Bwana, pasuka tu, usipige rike rapese litata lepori likara, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iko nguvu inatembea kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yako Bwana,
Bwana utende Bwana kwa watoto hao, kwa mabinti hao ambao wewe ni Mungu wao, katika jina la Yesu Kristo. Uzima,
katika jina
Roho Mtakatifu, tia uzima,
la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana aachilie bubujiko kwa watu wako, mito ya maji iliyo hai ikabubujike ndani yao, mito ya maji iliyo hai ndani yao katika jina la Yesu Kristo,
tia uzima, tia uzima. Hujawahi shindwa na ulemavu Yesu,
ndani yake katika jina la Yesu,
hujawahi shindwa na ulemavu. Pepo ulemavu, sikia kwa jina la Yesu, sikia leo kwa jina la Yesu. Ninakuamuru sikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwachie kijana huyu mzuri,
Utendaji wa adui nasimama kinyume.
mtumishi wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Haya, ng'oka, ng'oka ewe kupindana, ng'oka ewe kupindana, ng'oka ewe kupindana, ng'oka ewe kupindana, ng'oka sasa, ng'oka sasa kwenye moto huu wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu. Wewe dada, usiondoke, usiende huko nyuma wewe, rudi hapa madhabahuni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaapisha kwenye mifupa, ninakuapisha kwenye mifupa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuapisha kwenye uti wa mgongo, ninakuapisha kwenye uti wa mgongo, ninakuapisha kwenye mishipa ya fahamu kwa jina la Yesu. Pepo kupindana, Yesu uliponya wengi kwa jina la Yesu Kristo. Iwe zamu ya huyu leo, iwe zamu ya huyu leo, zamu ya mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo.
Moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninapangalisha nguvu iliyoko ndani ya mtoto huyu na nguvu yako Yesu na moto wako Yesu. Ninauchochea moto mara saba, ninauchochea moto mara saba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Upenye kuanzia utosi, upenye kuanzia utosi, upenye kuanzia utosi mpaka wayo wa mguu wake, uumbe kitu kipya. Kama nuru ilitokea, itokee, utokee uzima, utokee uzima, utokee uzima. Endelea kumimina mbele za Bwana. Roho Mtakatifu anatembea, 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 Roho Mtakatifu anatembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu funguka. Irabosi, rikarabasi, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Umesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ulisema pozeni kwa jina la Yesu. Inaimarisha mifupa hii, inaimarisha magoti haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama yameshindikana hospitalini, kanisani haiwezekani yashindikane kwako. Roho Mtakatifu tia uzima. Riteribosi, ulisema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na ataumba kitu kipya ndani yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, fuatilia Bwana, fuatilia mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu, fuatilia ndoa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, bubujiko liendelee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninauliza neema yako, ninauliza neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu. Omba, omba, omba katika jina la Yesu, omba, omba, omba katika jina la Yesu, omba wewe katika jina la Yesu, omba wewe mtoto mzuri katika jina la Yesu Kristo. Riterika rabase katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabosi, riteribosa, ritarabobo, ritererere, ritererere, rikeribosaka, riboserebeka. Inatamka neno juu ya Julius Bwana katika jina la Yesu Kristo, uzima uumbike ndani yake, nuru iumbike ndani yake. Ninafukuza giza, ninafukuza giza, ninafukuza giza ndani ya binti huyu, ninafukuza giza ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Moto wa uzima, moto wa uzima, moto wa uzima. Huwezi ukamtumikia Mungu kama hujajaa nguvu, kama hujajaa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana niko hapa, unitendee na mimi. Ribiribibisititi, ritorikakakaka, ritarabababoseke, riterikataraba, riteririkiki, ramesepere, rikarebosebosha, rikarebosiriri, riterikikikiki, katika jina la Yesu. Bwana akutendee hivi na kuzidi, akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Giza halitashinda, giza halitashinda, ukame hautashinda, ukame hautashinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Iko nguvu ifuatiliayo katika jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Naliona bubujiko katikati yetu, naliona bubujiko katikati yetu. Usizimike wewe, endelea kuomba hata kama hujajaa mpaka muda huu. Usifunge kinywa chako, tamka maneno ya shukrani mbele za Mungu. Inawezekana hujajaa muda huu, lakini Bwana yupo katikati yetu. Tamka maneno ya shukrani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Machozi haya, machozi haya, machozi haya katika jina la Yesu. Na wewe unayetutazama, moto wa Roho Mtakatifu ukufikia katika jina la Yesu, na upokee uzima, upokee neema, upokee ushindi, ufufuliwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu ufufuke ndani, ufufuke ndani. Neema ya Roho Mtakatifu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akujilie kwa nguvu, akujilie kwa nguvu, atengeneze yaliyokuwa yameharibika ndani yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima, wagonjwa uwe mzima, unayeumwa uwe mzima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uzima, ninatangaza uzima, ninatangaza uzima, ninatangaza uzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana Majeshi atende kwa ajili yako lililokuwa gumu, Bwana analirahisisha leo katika jina la Yesu Kristo. Lililokuwa gumu, Bwana analirahisisha leo katika jina la Yesu Kristo. Linaondoka kama vile kama kwa upepo wa kisulisuli katika jina la Yesu. Upokee neema, upokee nguvu, upokee nguvu itakao kusafirisha miaka mingi katika jina la Yesu Kristo. Unamhitaji Mungu, Mungu aponyaye, mwenye nguvu ndiyo tunayekuhitaji. Hauna shetani, una nafasi juu ya ulemavu wa mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo. Ulemavu wa akili ninakataa ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya katika jina la Yesu. Watoto mngeomba, wanaomba wananena kwa lugha, ni wewe tu hujaamua. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukasimama kwa miguu wakati unaendelea kunena kwa lugha, unaendelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, maana neema inatembea, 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 neema inatembea, neema inatembea, neema inatembea, neema inatembea. Sijakwambia rudi nyuma, nimekwambia simama kwa miguu yako tu. Simama tu hapa madhabahuni mpenzi, usikimbie mikononi mwa Bwana, usikimbie uweponi pake. Simama tu hapa mbele, endelea kububujika. Inawezekana wewe bado, neema ipo sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ulikuwa unaomba kwa kububujika, lakini leo ububujiki tena, ububujiki tena. Ulikuwa unaomba kwa machozi, lakini yale machozi yamekauka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Watoto, acheni kutazama, kila mtu aombe. Mashuleni kwenu kuna mambo magumu, kuna uchawi kwa mashuleni. Eti kama ungejua ungelikuwa unaomba ili Bwana akutetee darasani kwako. Ukiniangalia unacheka, haikusaidii. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, funika macho yako, omba wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninauliza nguvu itembee, ninauliza nguvu itembee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funika macho yako, omba wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sijaona wanawake wanaotamani kupasuka rite rite rika ra rita rape sirika rita repo serika, waliopasuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wako wapi wanawake wenye machozi yanayobubujika? Popapeteseketa ritetetetetete ikikikikikisa riposeritatata rikokokokokosi itatatata. Wewe ungeliomba ungekuwa umeshajaa, lakini unashangaa watu wengine. Haikusaidii binti yangu mzuri. Ungeomba nakwambia wewe, nazungumza na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ile nguvu inayokuzuia ninaiapisha ndani yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Shetani huna nafasi. Ungekuwa umeomba kwa kumaanisha, sasa hivi ungekuwa umeshajaa katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu sasa katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea na wewe katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Furika, furika, rite ripose, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, rite rira rekekese, katika jina la Yesu. Ungejitahidi saizi ungekuwa unabubujika. Wewe shetani,
Asante maana Bwana,
ninakuapisha ndani, toka, mwachie ubinti, mwachie,
neema yako ni kubwa kuliko mawazo yetu. Asante, asante, asante kwa neema, asante Roho Mtakatifu, asante kwa neema, asante Roho Mtakatifu.
toka. Unasubiri nini ndani yake wakati moto umewaka ndani? Hekalu hili linatakaswa, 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 linatakaswa kwenye tumbo, linatakaswa kwenye kifua, linatakaswa kwenye mifupa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo Achia, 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 toka sasa, toka sasa, toka sasa. Ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kazi zako ndani, ninavunja kazi zako ndani katika jina la Yesu. Ujae nguvu za Roho Mtakatifu, binti rita rebo sike riko riposo, uwe mfano katikati ya mabinti wengi katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu, moto, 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 moto. Utakase moyo, utakase moyo, utakase moyo, utakase moyo kwa jina la Yesu. Achia maisha yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
katika jina la Yesu, hey! Katika jina la Yesu, iterira bobo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Tunatamani hivi vipawa vilivyokuwepo kwenye kanisa la kwanza vimiminike ndani ya kina mama hawa, vimiminike ndani ya makina mama hawa, wakina baba na mabinti hawa na watoto, katika jina la Yesu, na vijana wa kiume katika jina la Yesu.
Katika jina
Fanya kitu kipya leo, ripo serita ritarekeke, katika jina la Yesu.
Kulingana, ninakutukuza Bwana, ninaliinua jina lako Mfalme, naliadhimisha jina lako Bwana, kwa kuwa mtakatifu, kwa kuwa Mungu
Hori rabosiri ririka, katika jina la Yesu Kristo.
kana. Asante juu ya maisha ya watu wa Mungu.
Neema yako Mungu,
Asante Mungu mwema, asante Mungu mwaminifu,
wewe unaweza. Angalia pete hii na picha hii iko madhabahuni pako Mwokozi.
asante Mungu,
Hata kama ni minyororo imemfunga Julius, kwa jina la Yesu mikatale haina nafasi juu yake, ninaikata kwa mafuta ya Roho Mtakatifu.
Mungu
Ninaangusha mzigo aliyobebeshwa kwa uchawi, aliyobebeshwa kwa ushirikina, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pale alipofunguliwa macho, macho ya kiroho yafunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Afunguke sasa, afunguke sasa, afunguke sasa. Minyororo imekatika, minyororo imekatika katika jina la Yesu Kristo. Ile gereza limebomoka, ile gereza limebomoka. Atafute njia, atafute njia ya kurejea katika jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu ukimfuatilia rite rido robobosiri bikaita, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba mwema, wewe ni Baba mwema, wewe ni Baba mwema, wewe ni Baba mwema. Tenda muujiza Bwana katika jina la Yesu. Mwaka 2026 huo ni mwaka wa ushuhuda kwa nyumba hii, mwaka wa ushuhuda katika jina la Yesu. Ninakushukuru Roho Mtakatifu unayetembea katikati yetu, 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 unayetembea. Yuko binti anatamani wakati huu, yuko kijana anatamani wakati huu, anaona wengine wamejazwa, yeye bado. Roho Mtakatifu ijaze hiyo, ijaze hiyo tamaa yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba mwema mwenye nguvu, Baba mwema wa uzima, achilia uzima kwenye maisha ya mtu huyu, achilia uzima kwenye maisha ya mtu huyu, achilia uponyaji kwenye maisha ya mtu huyu, achilia neema kwenye maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Aponye huyu na familia yake, aponye huyu na watoto wake. Moto wa Roho Mtakatifu unasafisha, hakuna ugonjwa utakaosimama hapa katika jina la Yesu Kristo. Haupo ugonjwa utakaosimama hapa, haupo ugonjwa yako mateso, haupo uchawi katika jina la Yesu Kristo, bali nguvu yako itaambatana na watu wako, itatembea naye Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mwingine hata usiku utamjaza kipawa chako Bwana, akiwa peke yake atajaa, ili mradi anaendelea kukutamani. Akiwa peke yake atajaa, atafurika kwenye chumba chake, atajaa nguvu kwenye chumba chake. Riterita ta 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 te ikekekekekekeke, ili wingu la Roho Mtakatifu lisafiri na kila mmoja, lisimwachie hapa kanisani, asafiri nalo Bwana katika jina la Yesu, katika Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaona neema, ninaona neema, ninaona neema, ninaona neema, ninaona neema, ushindi, uzima, uponyaji, uzima, uponyaji. Huyu amejaa, alikuwa bado, lakini sasa neema imeshuka juu yake katika jina la Yesu Kristo. Shetani, yes, toka ndani. Ili ni hekalu takatifu la Mungu aliye hai, ninalitakasa kwa moto. Toka ndani. Haya, nakuamuru toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani leo.
Katika la Yesu Kristo wa Nazareti, katika
Mwachie huyo ahubiri Injili katika jina la Yesu. Mwachie huyo ahubiri Injili.
jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, kazi za adui, tendaji wa giza hauna nafasi na sita adui, tendaji wa giza ukapate kushindwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa
Achia nguvu katika jina la Yesu. Achia maisha yake, toka. Iwe kama amelishwa, ninakuamuru toka ndani. Achia, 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 toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo popote ulipo, ninakutangazia pepo, wewe pepo uliyekaa juu ya mama huyo, kwenye kichwa, uliyekaa ndani ya binti huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuamuru pepo toweka katika jina la Yesu. Moto unawaka sasa, moto unawaka sasa, moto unawaka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya uzima inatembea kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ile nguvu itesao, inayotesa mwili inaing'oa kwa jina la Yesu, inaing'oa Yesu, inaing'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu aliyetakasa repo serina katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia maisha yake.
Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa la Yesu Kristo
Haya, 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 toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu hai, katika jina la Yesu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninakuamuru, kuamuru, kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, inatangaza uzima, inatangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, binti, funguka, funguka,
Ina yana makutika tayara bosika kuti ikayana bosika bosika.
toka, achia maisha yake. Haya, pepo aliyefunga kinywa, ninakuamuru ng'oka kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, toka.
Baba, ninakutukuza Jehova, asante, asante kwa ajili ya operation ya Roho Mtakatifu, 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 operation ya Roho Mtakatifu, operation ya Roho Mtakatifu
Ameshindwa kuomba mwanzo mwisho, umezuia kinywa chake. Achia kifua chake, achia moyo wake, achia fahamu zake. Haya, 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 toka kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, operation ya Roho Mtakatifu, operation ya Roho Mtakatifu ifanyike sasa katika haya operation ya Roho Mtakatifu iguse, iguse, iguse
Kinywa kifunguke, anene kwa lugha. Moto wa Roho Mtakatifu uingie kwenye kinywa kwa jina la Yesu Kristo, ili ulimi ufunguke katika jina la Yesu. Baraza tele hai inakupambanisha shetani kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana akutendee akutendee wewe katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu apate kushindwa na kila kimya. Bwana wa uzima, na mwinua kwako, msogeza kwako, kajidhihirishe kwake, husika na milele katika maisha yake, kamuonekanie, kajitukuze Bwana, kajidhihirishe Mfalme juu ya maisha yake.
Toka. Iterabo
Sante Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ninakutukuza, ninakuinua. Sante Roho Mtakatifu kwa kuwa upo kuonekana na kutenda. Baba, ninalibariki mno jina lako. Sante kwa nguvu yako, sante kwa uwezo wako, sante Mungu uliye mwema, sante Mungu mwaminifu, sante kutenda juu ya maisha yetu. Baba, ninakutukuza, ninaliinua jina lako, ninasema asante, asante Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa uzima, utupaye uzima, tupaye kushinda na zaidi ya kushinda kwako Yesu Kristo aliyetupenda. Nayaweka yote mikononi mwako katika jina la Yesu.
Bwana akutendee hivi na kuzidi.
Amen.
Mungu akufunike. Roho Mtakatifu awe juu yako. Neema ya Kristo Mwokozi isikupungukie. Uone utele, uone kuinuliwa, uone kubarikiwa. Hisia za kimbingu ziambatane pamoja na wewe. Malaika wakufuate popote unapokwenda, wakulinde salama. Roho Mtakatifu atabaraki juu yako, ndani yako na kwenye mifupa yako.
Jambo jipya liumbike ndani yako katika jina la Yesu. Lililoonekana kuwa ni gumu, kwa moto huu wa Roho Mtakatifu limeng'oka. Halipo, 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 halipo kwa jina la Yesu, halipo kwa jina la Yesu. Bwana akupe ushuhuda utakaouimba mwaka huu. Utasimama. Asante Mwokozi Mungu. Asante kwa mchungaji, asante kwa mama mchungaji na familia yake. Asante kwa wazee wa kanisa na mashemasi. Asante kwa viongozi wote wa idara na washirika mmoja mmoja. Wote ninawaacha mikononi mwako katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu akubariki kwa uvumilivu wako, kwa sababu tumekuwa na ibada hii nzuri, kwa sababu kanisa bila Roho Mtakatifu ni kujifurahisha hapa duniani. Kanisa linatakiwa kutembea kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, maana nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo itakayotuwezesha kumlaki Kristo mawinguni. Kwa hiyo ni somo zuri, ni ujumbe mzuri ambao unagusa maisha yetu na kuleta badiliko kwenye maisha yetu. Sasa kwa muda huu niombe kwamba mashemasi, leteni chombo tuweke sadaka ya upendo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kwa sababu tunahitaji kumwezesha ili apate na yeye kurejea nyumbani. Na omba chombo kiwekwe ili tuweze kutoa sadaka zetu. Na piga vyombo hapo unaweza kutupatia biti wakati ambapo tunapata wimbo wa kutoa matoleo yetu, sadaka ya upendo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.